Karibu.
Ndani kwako siingii. Toka nje tuzungumze. Jacob, mimi wewe na Samba, urafiki wetu ulikuwa ni urafiki wa kuigwa sana hapa Dar es Salaam. Tumeshirikiana kwenye mambo mengi, tumefanya vitu vingi, tumefanya biashara nyingi, kiasi kwamba uchumi wetu sasa hivi umekuwa kwa sababu ya urafiki wetu. Lakini wewe hisia zako sasa hivi zinaingia kati, zinataka kuvunja ndoa ya Samba na Sefonia. Hivi Jacob, unashindwa kumheshimu Sefonia? Sefonia tayari ni mke wa Samba. Samba ni rafiki yako, Sefonia ni shemeji yako. Kama kuachwa ulishaachwa Jacob. Kwa nini unavunja ndoa ya watu?
Beni, sikia. Mimi nakwambia hivi, kama umetumwa na huyo Samba, nenda kamwambie inyeshe mvua iliwake jua, Sefonia nitamrudisha kwenye mikono yangu.
Hivi Jacob, wakati Samba anatoa barua kwa kina Sefonia ulikuwepo? Anatoa mahari upo? Michango ya ndoa. Wewe ndio mtu ambaye umechangia michango mingi kwenye ndoa ya Samba na Sefonia. Leo hii ndoa imeimarika, wewe ndio unaibuka na shombo zako unataka kuvunja ndoa ya watu. Sikiza Jacob, mimi siwezi kuwa upande wako kwenye hili Jacob, mimi siwezi kuwa upande wako. Siwezi nikavumilia ujinga wako. Unavunja ndoa ya watu kwa sababu ya hisia zako. Ina maana akili yako inakontroliwa sana na hisia zako za moyo.
Ah, kumbe na wewe umo katika hawa. Sisi ni marafiki lakini umo katika huyo. Sasa naomba nikuambie kitu. Mwambie Samba kama hana maadui kwa kipindi hichi, adui yake mkubwa ni mimi hapa ambaye nilikuwa rafiki yake. Namwambia hivi, Samba nitamzika kwa mikono yangu miwili mwenyewe. Kaingia mziki huu tutapambana. Tena naona unanichafua akili.
Hilo haliwezekani Jacob. Hilo haliwezekani. Mimi naondoka Jacob.
Tena bro, sikiliza. Sefonia nitampata. Na mwambie Samba nitapambana naye. Urafiki wa kinafiki siupendi. Mwambie mwenzio huyo Samba.
Tumia akili kuliko hisia brother.
Nenda bwana.
Mimi naenda.
Unaniafikia hapa.
Sefonia mke wangu,
Niambie mume wangu.
kipenzi cha roho yangu mie. Kadri siku zinavyozidi kwenda, Jacob anazidi kututhibitishia ni kiasi gani yuko serious kwenye swala la kutaka kurudiana na wewe. Wewe mwenyewe unajua ni kiasi gani ashanifanyia vurugu sana huko barabarani. Ananitukana, ananizalilisha, ananiaibisha mbele za watu, ananichafua. Kuna muda nikikaa chini na kuona na kiza kinene mbeleni. Naomba niambie ukweli.
Ukweli gani tena mume wangu? Nakusikiliza.
Uko tayari kurudiana na Jacob?
Mume wangu, ndo tumefikia huko kweli?
Jibu swali.
Naomba uliweke ile akilini mume wangu. Yaani Mungu saizi akiniambia nichague kitu ambacho anaweza kanitimizia, nitachagua siku zirudi nyuma. Alafu Jacob anitongoze, nimkatae kwa dharau. Naomba ujiamini basi mume wangu.
Asante, nashukuru sana. Asante kwa kunipenda. Huwezi amini, nilipata ujasiri wa kuuliza swali hilo, ila sikuwa na ujasiri wa kupokea jibu la ndio. Na sijui ungenijibu ndio ningekuwa wapi saa hizi. Kweli ndo ningekuwa nazikwa. Asante sana Sefonia kwa kunipenda.
Mume wangu, naomba uliweke ile akilini. Niko tayari kupambana na mtu yeyote atakayejitokeza kwa sababu ya kuvunja ndoa yangu. Yaani siko tayari kabisa kukupoteza. Niko tayari kupambana na mtu yeyote, ndugu, jamaa, rafiki, kwa sababu yako tu. Yaani siko tayari kabisa kukupoteza mume wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Na nitazidi kukupenda. Na sitochoka kukupenda kamwe. Ah, naona tayari usiku umekuwa mkubwa saizi. Naomba tulale.
Aya, basi mimi namalizia kutoatoa eleni hapa.
Ah, basi usiku mwema.
Na kwako pia kipenzi.
Okay. Ukilala utanifunika.
Aya, usijali, hilo ni jukumu langu.
Usiku mwema baby.
Na kwako pia.
Kaka. Kaka,
Wewe ni nani? Na hapa ni wapi?
mimi ni mwenyeji wako na uliomba nikuamshe asubuhi na mapema ili uendelee na safari yako.
Mwenyeji wangu. Mke wangu yuko wapi?
Ulikuja peke yako, haukuongozana na mtu yeyote.
Usiniletee masiara wewe. Wewe usinizingue. Niambie nimefikaje hapa? Hapa ni wapi? Na kwa nini niwe hapa?
Mimi ni Msamaria mwema. Na sipasi kujua wewe umetokea wapi, lakini uliomba msaada hapa kwangu, ulikuja jana usiku na uliomba asubuhi na mapema nikuamshe.
Ndugu yangu usinizingue. Yaani ukitaka tuzinguane hapa mwanangu nitakuzingua, alafu dunia itasimama ikijiuliza nimekuzinguaje. Sawa? Mimi nimelala nyumbani kwangu mjini na mke wangu na familia yangu, najikutaje hapa asubuhi? Alafu unaniambia tena nimekuja kuomba msaada. Saa ngapi?
Wewe unachekesha. Jana hapo ulikuja peke yako. Huyo mwanamke yuko wapi? Kwa mimi sijui wewe umetokea wapi na sijui unaelekea wapi. Mimi nilikusaidia tu.
Wewe kuna mchezo unanichezea. Na nakwambia itakukosti. Nikija kugundua kama kuna mchezo unanichezea, itakukosti. Swali langu ni moja tu. Nataka uniambie nimefikaje hapa? Hapa ni wapi na kwa nini niwe hapa? Na wewe ni nani?
Mimi ni Msamaria mwema. Alafu mimi nimekusaidia tu. Sasa mbona unaanza kunilaumu? Kama msaada wangu umeishia hapo na pia unaanza kunipa lawama, naomba uondoke.
Msaada gani? Msaada gani wa kijinga kijinga? Msaada gani huu? Msaada gani wakati ambao mimi sijakuomba msaada wote? Mimi nimekuomba msaada mimi.
Wewe umefika hapa nyumbani kwangu jana usiku. Sasa nashangaa sasa hivi unaanza kunilaumu. Kama msaada wangu umeishia hapa, naomba uondoke.
Niende wapi?
Unajua wewe pa kwenda?
Hapa sitoki, naenda wapi sasa? Na sijui niko wapi, na sijui huku ni wapi.
Ina maana mimi msaada wangu umeniponza. Nimekusaidia lakini unaletea maneno. Naomba uondoke hapa.
Sasa niende wapi mimi?
Naomba uondoke. Sasa kama hutaki kuondoka, naomba unisubirie hapo hapo.
Yamekuwa hayo tena.
Unanifahamu? Ushawahi kuniona hapo before? Ni hapo zamani. Uliwahi kuniona?
Vipi ndugu, mbona sikuelewi?
Yote kwa yote, samani.
Wewe vipi wewe? Yaani tumeonana, tunajuana, tufahamiane, unafika unaanza kuongea ongea. Ndio salamu hiyo.
Basi sawa. Naomba unielekeze njia ya kwenda Dar es Salaam. Ndio nyumbani kwangu. Nahitaji kwenda Dar es Salaam.
Dar es Salaam? Dar es Salaam ndo wapi?
Wewe hujui Dar es Salaam? Upajui?
Yaani kwenye hii dunia hakuna sehemu panapoitwa Dar es Salaam. Wewe ushapagawa. Ushapagawa, bangi acha, unavuta wagumu.
Wewe Dar es Salaam huijui? Mji mkuu wa kibiashara wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huijui Dar es Salaam?
Dar es Salaam ndo wapi boy?
Hey. Beni. Asante sana Mungu. Huwezi amini, namshukuru sana Mungu kukuona. Nipo kwenye wakati mgumu sana ndugu yangu. Sijielewi na sijui hata nimefikaje hapa. Yaani story ni ndefu sana. Sijui hata pa kuanzia, ila ningeomba tupate nafasi tukae chini nikuhadisie hata kwa uchache ili unisaidie.
Nikusaidie? Mimi nikusaidie wewe? Mimi siwezi kukusaidia, sikujui.
Beni, mimi mshikaji wako Samba bwana eh? Samba mimi kweli. Beni usinifanyie hivyo ndugu yako mie.
Mimi si tu Beni, mimi naitwa Mbamba. Mimi ni mzaliwa wa hapa kijijini. Halafu inaonekana wewe ni mgeni, maana sijawahi kukuona hata siku moja.
Beni, umezaliwa hapa kijijini? Beni, wewe umezaliwa hapa? Tumezaliwa sehemu moja, tumekulia sehemu moja, tumecheza pamoja, tumesoma pamoja. Wewe umezaliwa kijijini kweli Beni?
Wewe inaonekana hauko sawa. Uko sawa kweli?
Ndio.
Hii ngapi?
1 3 2 1 2.
Hizi. Hauko sawa.
Sasa Beni unaondokaje? Beni usinifanyie hivyo, usiniache ndugu yako, niko kwenye wakati mgumu sana alafu sijielewi. Beni unaondokaje sasa hivyo? Imebadilika au mimi nitakuwa na sura ya mtu mwingine jamani eh? Yaani Beni wakunikataa mimi? Samani dada.
Bila samani, karibu. Karibu.
Sefonia. Bila shaka hapo kutoka kuna mchezo tunachezewa. Hatutakiwi kujiuliza tumefikaje hapa kwenye hichi kijiji, bali tunatakiwa kujiuliza tunatokaje hapa. Sijui unanielewa? Tunatakiwa tujue tunatokaje hapa. Hapa kuna mchezo mchafu ambao tunachezewa na tusipokuwa makini tutaangamia.
We kaka, upo sawa kweli? Mbona sikuelewi?
Sefoni, wewe kuniambia mimi niko sawa?
Sefona tena? Mimi siitwi Sefona, mimi naitwa Aisha.
Yaani unanibadilikia wakati tupo kwenye matatizo. Sefoni ya mke wangu wa ndoa unanibadilikia wakati tupo kwenye wakati mgumu, na unaniletea majina ya ajabu ajabu. Mimi kufananisha wewe mke wangu wa ndoa kweli?
Mke? Mimi hapa ni nyumbani kwangu, nimeolewa. Unajua mimi sikuelewi?
Wewe usinivuruge. Nishavurugika mimi. Yaani hapa nishachanganyikiwa. Haya, tuondoke.
Mme wangu. Mme wangu.
Rebecca.
Njoo mara moja. Hapa kuna mtu hapa nje mimi hata simuelewi.
Yote utaisha tu.
Mume wangu, hivi umemwelewa huyu kijana?
Ah, kwa kweli sijamuelewa kijana. Alafu unajua nashangaa nimemkuta hapa nje kwangu, sababu nilikutana naye njia mashambani kule. Akanisimamisha. Akaanza kuniita majina ajabu ajabu. Mara oh sijui Beni. Ah, sijui tumesoma wote. Sasa anaongea vitu nikawa simuelewi. Nikamwona nikija kama amechanganyikiwa, nikaachana naye nikaenda zangu.
Kweli atakuwa amechanganyikiwa. Maana alivyofika hapa hata mimi sijamuelewa. Ananiita sijui mke wangu, sijui Sefonia. Yaani hata simuelewi.
Anakuta mke wake.
Ndiyo, kaniita mke wake.
Wewe.
Eh.
Basi yule kijana atakuwa amechanganyikiwa.
Hizi bange hizi. Ha.
Mahindi ulipeka masani kusaga.
Ndiyo nishapeleka.
Kwa hiyo ugali uhakika.
Eh.
Basi mimi nikitoka mjini nitarudi na samaki, sawa?
Aya.
Aya, natoka kidogo.
Ben, Jacob anamtaka mke wangu Sefonia.
Samba. Hichi kitu hakiwezekani duniani mpaka ahera. Ah. Kwani unaonaje?
Sihitaji ugomvi na Jacob na sihitaji kumpoteza Jacob kama rafiki, kwa sababu ni rafiki yetu. Naomba kaongee naye, mwambie achana na haya mambo. Ben, ni wewe peke yako ndio una nafasi kubwa ya kuliweka hili swala sawa na kila kitu kikawa sawa na tukarudi kama tulivyokuwa.
Okay? Mimi Jacob nitazungumza naye. Nitamweka chini nizungumze naye kwa kina. Ah, kuhusiana na hiki kitu anachokifanya. Tena nitamsisitizia maana anataka kuharibu rafiki wetu.
Shemeji, naomba umfikishie hizi taarifa kwa sababu naona kama vile hajielewi. Kama anafikiria mimi naweza tena nikarudiana naye, naomba afute hilo kabisa kwenye akili yake, kwa sababu namchukia, simpendi.
Nimekuelewa shemeji.
Oya babu Ali. Oya Beka. Beka.
Naam.
Ah.
Ah. Vipi kaka?
Safi kama kawaida.
Kama kawa. Banga.
Ulikuwa umenyuti umelala?
Alikuwa nimedozi. Ah.
Ah.
Sasa unajua akajua kaka.
Hivi Beka yule kijana ambaye nili maendeleo vipi?
Yule mgeni, ah. Yule jamaa ameshaondoka hapa asubuhi, ila kaleta noma kinoma yani.
Noma gani?
Jamaa anaamsha asubuhi na mapema hapa, anaanza kuniuliza maswala ambayo hata sielewi. Kaona bora nimtimue tu.
Ah, kwani ameshaondoka?
Ameshaondoka asubuhi, kaondoka hapa asubuhi, lakini kaleta noma kinoma yani.
Sasa kama kaleta noma mimi kwa nini anaomba hifadhi? Inamaanisha kwamba yule hakuhitaji hifadhi. Ila sikia so kesi. Mimi ngoja niende nikaangalie mazingira ya makuti, au unajua anachonga chonga mafagio pale kupeleka pale juu pale. Niweke niatandike tu lodini.
Ah.
Au sio?
Basi poa mwanangu, mimi nipo, ngoja nipumzike kwanza.
Haina shida, haina shida.
Kwa hiyo baadaye vipi kwenye bao unapandisha?
Nitakuja lakini mpaka nimalize mazingira yangu, mafagio rushe mifagio yote hii.
Sema wewe jamaa wewe. Ah, poa basi.
Beka boy.
Ah, wewe niambie mwanangu.
Haya bwana.
Sefonia kipenzi, kwa mapenzi yote nilokuonesha, hii leo umenisaliti, umeenda kuonana na Samba.
Na kushangaa kwa umri wako wewe, hujui kutofautisha kuacha na kusalitiwa. Sasa naomba unisikilize vizuri. Mimi sijakusaliti bali nimekuacha. Na alafu kwa mapenzi ipi ambayo unaiongelea hapa wewe uliokuwa ukinipa mimi? Tofauti na mizagamuo tu kila tulipokuwa tukikutana. Sikuwa kukusikia hata siku moja ukiongelea kuhusu ndoa, future au maisha. Naomba usinizingue tafadhali.
Sefonia, mimi ndo mwanaume wako wa pekee. Umeamua kunisaliti. Hichi kitu ninachotaka kukwambia sasa hivi, hakuna mtu yoyote ambaye atakuwa na wewe zaidi yangu mimi. Umenielewa? Sasa nataka nikuambie kitu ambacho unatakiwa ukifahamu. Samba ni mpuuzi mmoja, Samba ni mjinga mmoja, Samba ni panya mmoja, anisumbui hata kidogo. Umenielewa? Kama Samba ndo kakudanganya, nahisi kuna uchawi unapita, nijue hili. Nakwambia kuna kitu anakuloga.
Naomba unisikilize Jacob, tena naomba unisikilize vizuri. Yaani ukichangia kwa umbali au kwa ukaribu kuivunja ndoa yangu, nitakufanya kitu ambacho dunia nzima itabaki ikijiuliza maswali na isipate majibu.
Unanipa wakati mgumu sana. Unafikiri kwamba nitaachia penzi langu liteketee? Moyo wangu umeingia chungu kwako. Samba ndo anakusababishia haya. Mimi najua yule ni paka, mbwa. Ilo nakwambia tena ni mbuzi tu, hana maana yoyote kwangu. Ehe, afadhali umekuja, mnafiki mkubwa wewe. Nataka nikwambie, huna urafiki wowote kwangu zaidi ya unafiki uliokuwa nao. Nataka niseme kitu. Wewe unitishi kwa chochote. Uniambii chochote Samba. Sefonia, wewe ndo malaika wangu. Wewe ni mtu kwangu kwa ajili yangu mimi. Sio huyu takataka Samba. Mbuzi mmoja paka. Malavu, takupenda daima.
Labda tu niseme asante kwa mara nyingine tena kwa kuweza kunipa nafasi ya kunisikiliza, na naomba unisamehe. Asubuhi nilikuwa na jazba sana, inawezekana kabisa nimekukosea kwa njia moja au nyingine, na yote ni kutokana na hali ambayo nilionayo saizi, sijielewi kwa kweli. Naomba unisamehe kakangu.
Tayari nimeshakusamehe. Najua ni hali ya kibinadamu na pia ni sisi ni vijana. Kwa tayari nimeshakusamehe.
Asante sana kwa hilo. Kwa kweli ni wa kipekee sana. Lakini naomba unisaidie kitu kimoja. Unavyodai usiku wa jana nilikuja hapa, naomba niambie nilikuja nikiwa kwenye hali gani? Kwa sababu sikumbuki chochote. Nimetoka hapa asubuhi na kaa nazurura tu hapa kijijini, sijui pa kuingilia, sijui pa kutokea, na hata sijui nimefikaje hapa. Hebu niambie nimefikaje hapa huo usiku na udai kwa mimi nilikuja kuomba hifadhi hapa?
Haukuja peke yako, uliletwa na mtu.
Ndugu yangu, tushaweza kujadiliana na Bwana Beka we kwamba utalala hapa. Ila mambo mengine kaka tutajulishana.
Usijali.
Haya. Jamani, usiku mwema jamani.
Wewe. Karibu sana ndugu yangu. Jisikie huko nyumbani.
Asante sana kaka. Ila nitaomba uniamshe asubuhi na mapema sana.
Usijali, nitakuamsha.
Asante.
Kwa kuwa aliyokuleta ni kijana wa hapo kijijini kwetu, nikaona bora nikupe hifadhi kwa usiku mmoja.
Hapana. Hii ikoje?
Mbona sikuelewi? Hapo vipi? Ina maana hujaondoka? Najua muda mrefu sana ushaondoka.
Jacob.
Nani Jacobo? Mimi sio Jacobo. Nisikilize. Mimi naitwa Shauri. Mimi ndo nilikupa msaada. Ulikuja nyumbani kwangu pale, nikakupa hifadhi.
Samani, mimi ni mpita njia, kuna sehemu naelekea. Usiku kwa umenikuta hapa kijijini kwenu. Nilikuwa naomba hifadhi ya kulala kwa usiku mmoja tu.
Hifadhi. Unatoka wapi na unaelekea wapi usiku huu? Anyway, katika hichi kijiji chetu kuna amani sana. Kwa hiyo kwangu kitakuwa kipengele. Lakini kwa Beka ikiwezekana, ni rafiki yangu anakaa hapo juu. Inaweza ikawezekana, tunaweza tukaenda. Usijali, mambo yatakaa sawa. Okay. Sawa. Sasa nashangaa unavyoniita mimi Jacob.
Tafadhali Jacob, naomba usinifanyie chochote. Endapo ukiamua kunishambulia ni must win. Sijui chochote, sielewi chochote na sijui nimefikaje hapa. Naomba vita yetu tuweke kwanza pembeni. Nisaidie ndugu yangu. Yaani hata sijui tumekutanaje huku mimi na wewe. Nipo kwenye wakati mgumu sana. Naomba nisaidie.
Mimi nakushangaa. Ile hujui. Umeelewa? Hujui mimi ndio nilikupa msaada. Hebu elewa. Sawa? Lakini naona hauko sawa. Kwa kuwa umekaa hapa, itakuwa hauko sawa. Mimi acha niende. Kama unaona kukaa ni sahihi. Haya. Ndugu yangu, hapa ndo nyumbani kwangu napoishi. Karibu sana.
Asante. Ila kadri unavyoniambia kwamba unaitwa Shauri, unazidi kuniweka kwenye wakati mgumu sana. Kwa sababu mjini nakotoka mimi na rafiki yangu anaitwa Jacob. Licha kuwa mara ya mwisho tulikuwa kwenye ugomvi, nashindwa kusema kwamba mnafanana, bali nina uhakika kwamba ni wewe.
Sijui nisemeje. Naomba niseme tena nirudie tena na tena na tena. Sawa. Mimi naitwa Shauri. Shauri Mohamed Kotoza. Babu yangu ni marehemu. Alishafariki muda mrefu sana. Nikugusie kitu kidogo tena kwamba katika kijiji hichi ulizia mwanakijiji wa aina yoyote atakwambia Shauri ni nani. Na katika kijiji hichi sijawahi kutoka nje ya kijiji hichi. Sijui unanielewa?
Sawa. Itakuwa nimekufananisha. Ila nahitaji msaada kutoka kwako.
Sasa kabla ya msaada wangu kusaidia, unahitaji nikusaidie nini?
Huwezi amini. Naomba unisaidie ili niweze kutoka hapa niende Dar es Salaam. Nyumbani kwangu ni Dar es Salaam.
Kuna mji unaitwa Dar es Salaam? Katika dunia hii sijawahi kusikia mji unaitwa Dar es Salaam.
Kaka, Dar es Salaam ndio mji mkuu wa kibiashara wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni jiji maarufu sana duniani. Dar es Salaam hupajui? Hujawahi kusikia kweli?
Wewe kichwa chako kitakuwa hakiko sawa. Jaribu kurefresh akili yako. Hakuna katika dunia hii jiji linaitwa Dar es Salaam. Okay, wewe relax. Relax. Sawa? Ukijikumbuka vizuri, najua utafahamu unapotoka. Mimi naomba nikuangalizie kitu kidogo cha kula ndani.
Utakaa sawa sawa. Naomba nisubiri kidogo. Sawa. Wangu angalia.
Mbamba, nimekuja hapa kwa lengo moja tu, pamoja na Aisha. Sikuja hapa kwa lengo mbaya, lakini kuja kupa tahadhari. Nimegundua kuna mchezo ambao mnaucheza, kwa hiyo mwache kumchezea Kani huu mchezo.
Kani? Simba tuzi mchezo wote kuhusiana na Kani. Hata
Mbamba, acha kujizima data, unajua kila kitu. Kwa hiyo ifikie hatua huu mchezo ifike mwisho.
Mfariji, sisi hakuna chochote tunachokijua kuhusiana na Kani.
Unazidi kumchezea huu mchezo, unazidi kuweka maisha yake hatarini.
Mfariji, tushakwambia sisi hatujui chochote kuhusiana na Kani.
Naona kama haunielewi. Mimi naondoka, nimekupa tu kama tahadhari. Stopisha huu mchezo tafadhali sana. Kwa heri.
Ah, wow, baby.
Vipi dada?
Una shida gani mpenzi wangu Kani? Tatizo nini?
Samahani dada, itakuwa umenifananisha.
Bwana mpenzi wangu acha kuwa hivyo bwana. Kani wewe una nini bwana? Hapo mimi sipendi masiara yako. Mimi sipendi kuwa na utani utani wako, mimi sitaki bwana. Ah. Nakufananisha kitu gani sasa?
Dadangu, naomba samahani. Itakuwa unanifananisha na huyo mpenzi wako ambaye anaitwa Kani. Kwa hiyo naomba njia nipite, tafadhali nipite.
Mimi nakufananisha kitu gani Kani? Wewe umekuaje? Wewe ni mpenzi wangu, alafu unaniambia eti nimekufananisha. Mimi ni mpenzi wangu nakujua toka kitambo. Juzi tu tumetoka kuongea mimi na wewe hapo. Leo unaniambia eti mimi nakufananisha kweli?
Dada, mimi ni mgeni hapa kijijini. Yaani sijui hata nimefikaje hapa. Nakaa zurura zurura tu hapa. Sijui chochote, sijui pa kuingilia, sijui pa kutokea. Kwa hayo unayoniambia ni kunivisha msala bure tu. Tafadhali naomba nipite.
Subiri hapo hapo. Usinichanganye sasa hivi. Na wewe ushapata visichana sichana vyako huko unaniona mimi sifai. Oh, eti nimekufananisha. Nakufananisha kitu gani wakati wewe ni mpenzi wangu?
Mungu wangu. Kiswahili ndo lugha yetu. Kwa nini unashindwa kunielewa lakini dadangu, jaribu kuwa mstaarabu. Sawa? Naomba nipite.
Siongei Kizungu wala siongei Kiingereza wala siongei Kisamba. Hapa naongea Kiswahili fasaha. Wewe ni mpenzi wangu. Sijakufananisha na wala sijakufananisha na mtoto, wewe ni mpenzi wangu. Na siwezi kukubali hivi hivi kirahisi rahisi tu nikatese nimekufananisha. Ushapata mademu zako huko. Sasa mimi sijakufananisha. Wewe mpenzi wangu, kufa na kuzikana hapa uniambie chochote. Yaani hapo uniambie chochote. Yaani sikubali.
Sawa sawa, nimepata picha. Hapa kijijini nyinyi mna michezo ya ajabu ajabu, mna michezo ya kijinga kijinga. Bila shaka na wewe utakuwa umetumwa. Sasa kwa taarifa yako, naomba nipite. Naomba nipite. Heshima kitu cha bure. Sikufahamu hunifahamu. Narudia tena, sikufahamu hunifahamu. Mimi ni mgeni hapa, sijui chochote.
Hapana, mimi siwezi kukuacha ukaenda kwenye hali kama hiyo tafadhali. Basi kama kuna mahali nimekukosea nisamehe mpenzi wangu. Mimi bado nakupenda.
Usinishike. Usinishike. Usinishike, usinishike. Hao wanataka kunibaka. Unaweza kanipididi bure.
Ah, Bwana Shauri.
Niambie Mbamba.
Kwema.
Kwema.
Bwana, mguu ulikuwa ni wa kwako. Jana Mfariji alikuja nyumbani kwangu. Na kitu pekee ambacho alizungumza jana Bwana Mfariji nyumbani kwangu ni kuhusiana na huu mchezo ambao tunamchezea Kani. Inavyoonekana Mfariji ameugundua kwa 100% huu mchezo ambao sisi tunamchezea Kani, na ametukanya tuache huu mchezo mara moja.
Kama Mfariji amejua huu mchezo, kuna kitu tunapaswa kufanya. Vita tukosti kidogo kwenye hili swala.
Sasa Bwana Shauri, Tunafanyaje?
Sisi ndo tumeanzisha huu mchezo na sisi ndio tuna haki ya kumaliza huu mchezo. Kitu cha kufanya, tuwashirikishe na wenzetu.
Ah. Wazo zuri Shauri. Hilo wazo zuri. Lakini kuna kitu kingine hapa. Kani ameanza kujikataa kuwa yeye sio Kani, anajibatiza jina yeye ni Samba. Sio kama haikupi shida hiyo. Sio kama ushaiona hiyo.
Hilo mimi nimeliona na alinipi shida. Si unajua Kani michezo yake. Ana michezo anatupiga piga kona, anatuzunguka zunguka. Alafu si unajua yule si binadamu wa kawaida.
Afu kweli. Bwana Shauri Mastermind.
Mbamba mbamba du. Kisoda.
Ndio hivyo shemeji, kama nilivyokuambia. Sielewi hata nafanya nini, maana Kani amebadilika sana. Sijui hata tatizo ni nini.
Shemeji, nimekusikia kwa umakini sana, na hili changamoto limezua gumzo sana hapa kijijini kwetu. Kusema kweli, kuhusu Kani, kila mtu analalamikia mimi, na hili changamoto au hili swala nalifuatilia kwa umakini sana. Hilo sio na wasiwasi.
Nitashukuru sana Shemu ukinisaidia, maana naona kabisa kama yuko serious, kama anifahamu kabisa. Mimi mpaka nashindwa kuelewa. Kama utanisaidia Shemu kwa hilo, mimi nitashukuru. Najua nampenda sana Kani.
Natambua hilo, nampenda naye pia nakupenda. Hilo usivunjike moyo shemeji yangu, maana hapa kijijini kote wewe ni piskali na unavyoonekana tu mtoto wa kishua. Kwa hiyo sio gumu sana Ken kukuacha hivi hivi kirahisi unavyozani. Okay, poa. Kuna lingine la ziada zaidi ya hilo?
Hapana.
Okay, baadaye basi.
Haya Shemu, nashukuru.
Haya, poa.
Nakusikiliza.
Kani, itakuwa ngumu sana kunielewa.
Kitu ambacho sitokuja kuwa mvivu wa kuwajibu na kijiji hiki ni kukataa kwamba mimi siitwi Kani. Brother, mimi naitwa Samba na sio Kani ambaye kila mtu ananiita hapa kijijini na kunizushia mambo ya ajabu ajabu.
Nakuelewa vizuri sana. Ndio maana nikatanguliza kusema itakuwa ngumu sana kunielewa. Ila nikwambie ukweli, kuna mchezo ambao unachezewa bila wewe kujua.
Mchezo? Mchezo gani? Na kwa nini nichezewe mchezo? Kwa faida gani? Mimi nahusiana nini na hichi kijiji?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Hili swala nalifuatilia kwa umakini sana. Kwa hiyo naomba ushirikiano wako kwa hili.
Yaani mpaka nakupa nafasi ya kukusikiliza ni kwa sababu nilikuona wewe ni Msamaria. But end of the day wewe ndio unazidi kabisa kunichanganya. Mchezo. Wewe nichezewe mchezo. Mimi ni nani mpaka nichezewe mchezo? Kwa kipi hasa?
Okay. Tuwe kitu kimoja mimi na wewe ili kujua huu ni mchezo wa design gani ambao unachezewa. Kama umeniamini, naomba ushirikiano wako.
Lengo na nia na madhumuni ya mimi kukuita hapa ni kutaka kujua juu ya huyo Kani unayemzungumzia. Unadai Kani ni mpenzi wako. Hebu niambie, Kani wako ni mtu aina gani?
Kani wangu ni mwanaume mstaarabu sana, mwenye hofu ya Mungu, ana huruma, mnyenyekevu.
Alikuwa ananipenda, kunijali na kunithamini. Isitoshe pia ni mwanaume anayejua thamani ya mwanamke. Pia anapenda mizagamuano. Kiufupi alikuwa ananihendo, ndio maana nampenda sana.
Sawa sawa. Sasa nisikilize kwa makini. Mimi sio Kani, naitwa Samba, na ukome kunifuatafuata. Nikikusikia, nikikuona kwa mara nyingine tena unanifuatafuata, nitakufanyia kitu kibaya sana. Na kama unahusika kwenye huu mchezo mchafu na uchezano wa kijiji hiki, comeback yangu itakuwa mbaya sana sana tu. Kumbe nini? Kaa mbali na mimi. Toka. Toka.
Wewe kaka vipi? Umefuata nini hapa? Hivi kaka kuna matatizo gani? Nishakwambia mara kibao mimi sio mke wako. Kama umekuja hapa kwa lengo la kuniharibia ndoa yangu, hapo umechemka.
Sefonia, hebu acha masiara. Tupo kwenye matatizo na tumejikuta huko kwenye hali ya kutatanisha. Mimi ni mume wako. Mimi siwezi nikakusahau wewe mke wangu mimi. Sijui unanielewa.
Nishakwambia mimi ni mke wa mtu na hapa ni nyumbani kwangu. Wewe unaniambia mambo ya ajabu nisiyoyaelewa. We vipi?
Mara mwisho tumelala na wewe chumbani nyumbani kwetu mjini Dar es Salaam. Tulivyoamka tu mimi nikawa nimejikuta huko kwenye kuzura, ndo nimekukuta na wewe hapa. Kwa hapo kuna mchezo, kuna uswahili ambao tunafanyiwa. Kwa huu ni muda ambao tulitakiwa tushirikiane, tuangalie tunatokaje huku na sio kulaumiana. Sefonia, naanza kuamini maneno ya Jacob. Ulimsaliti, ukaja kwangu, ukanogewa, saizi umeniacha, unakuja kwa Beni. Si ndio maana yake?
We koma wewe. Na nishakwambia mimi siitwi Sefuna, naitwa Aisha. Nayo majina unaniambia sijui Jacob, sijui Beni, sijui nani. We vipi? He? Tafadhali naomba uondoke. La sivyo nakuitia kelele za mwizi sasa hivi. Naomba uondoke.
Hey! Yaani wewe mwanamke mkaushi wewe. Yaani kweli hunijui mimi? Nisikilize kwa makini. Mimi hapa nilipo sijawahi kupata tatizo lolote la kichwa. Sijawahi kuwa na matatizo ya akili. Yaani nakufahamu 100% wewe ni mke wangu. Yaani siamini kabisa umepotezaje kumbukumbu mpaka au ndio unaniigizia. Bwana acha utani. Hapa tuko kwenye matatizo ujue. Kuwa serious basi.
Kumbukumbu kama ni kuigiza naigiza ni wewe na sio mimi. Tafadhali naomba uondoke.
Ah, mimi sitoki hapa.
Bwana ondoka. Naomba unisikilize vizuri. Ukirudi tena hapa, kinachofuata ni kuchoma moto. Naomba uondoke. Mwana Isaya wewe. Ndio. Mume wangu,
Niambie mama.
Hivi unajua yule kijana tena kaja hapa leo asubuhi?
Kijana gani?
Kani?
Kani amekuja tena leo?
Ndiyo.
Anasemaje?
Eti mimi ni mke wake. Sijui mara ya mwisho tulikuwa kitandani tumelala.
Amekuja kwambia mke wake mkopo damu mmelala.
Ndiyo.
Leo hii.
Yaani anaongea mambo ya ajabu yasiyoeleweka.
Unajua huyu Kani mimi ashanichosha kwenye akili yangu. Haiwezekani mimi kila nitoka kwenye mimi natoka kwenye kaya yangu yeye anaingia. Ni kama mtu ambaye ananitegea alafu anakuja kuongea maneno ya ajabu ajabu nyumbani kwangu. Sipendezi kabisa na tabia yake.
Yaani amevuka mipaka. Yaani amevuka mipaka kabisa.
Sasa mimi nafuata. Yule kama hana pa kulala, hana pa kukaa. Aona hapa nyumbani kwangu ndo pakuja pa kuchezea. Mimi ndo ninamkomesha. Hana pa kukaa kwa sababu yeye anashinda sana mashambani mashambani kule. Vipi?
Beni. Bila shaka utakuwa umegundua ukweli kama mimi ni rafiki yako Samba.
Mimi sio rafiki yako. Alafu naona mazoea yamevuka mipaka. Unaleta mazoea kwa mke wangu. Alafu nishakukanya mara kadhaa. Usiniletee mazoea kwenye familia yangu.
Beni, kwani unaruhusu ujinga ukutawale? Yule ni Sefonia ambaye ni shemeji yako wewe, mke wangu mimi. Kwa unaruhusu vitu vidogo vidogo hivi kutawale rafiki yangu wakati wewe nakukubali upo smart? Kwa nini unaruhusu hivi?
Unaongea ujinga gani wewe? Mke wako yule? Yaani mwanamke anaishi naye mimi ndani kwangu, wewe ni mke wako. Inawezekana vipi? Nisikilize. Wewe ni mgeni hapa kijijini. Naweza nikakufanyia unyama wowote. Nikakukata shingo yako, nikakuzika mimi mwenyewe. Alafu asikutafute mtu maana hujulikani.
Lakini Beni, yule sio mke wako. Kwa nini unanifanyia hivi rafiki yangu?
Yaani sio mke wangu. Tena ukae kimya. Usipende kucheza na hisia zangu. Yule mwanamke pale, moyo wangu, hisia zangu, fikra zangu zote zipo kwake. Sasa unapomchezea, tafsiri yake unataka kujua undani wangu.
Beni, kila siku ulikuwa upande wangu. Kila nilipokuwa na matatizo ulikuwa unasimama na mimi. Kila nilipokuwa nakutana na changamoto yoyote ile, ulikuwa unasimama na mimi. Uje kwenye hili unashindwa kuwa upande wangu. Kwa nini unaruhusu hili litokee Beni? Nisaidie mimi rafiki yako. Niko kwenye wakati mgumu sana mimi.
Sasa naona wewe ni sikio la kufa. Sasa nisikilize. Nafikiri umechoka kula ugali hapa duniani. Basi ni wazi tuende kula mchanga kaburini.
Shemeji, nimekaa chini na nimetafakari vizuri sana. Kani anachokifanya nimegundua ni mbinu za kuniacha mimi. Hana tatizo lolote, ila ni sababu tu za kutaka kuniacha. Na kwa kuwa ameamua kufanya hivyo, nitamuonyesha mimi nani.
Lakini mwana, nimeshakwambia kuwa hili swala mimi nalifuatilia kwa makini sana, na kuomba nipe muda. Sio kwamba Kani amekuacha, tambua kuwa hayupo sawa siku hizi.
Hayuko sawa eh? Eti hayuko sawa. Kani yuko sawa. Tena yuko sawa vizuri sana. Ni basi tu anatafuta sababu za kuniacha. Lakini kwa kuwa ameamua kufanya hivyo, mimi nitamuonyesha. Hicho alichokianzisha, mimi nitakimaliza. Nadhani hanijui vizuri. Nimefanya kila namna na kila mbinu kumridhisha yeye. Mpaka nimefanya ugomvi na wazazi wangu nyumbani kwa sababu yake yeye. Lakini kuamua kufanya hivi, atajua mimi ndo mwana misingoma, aka toto la Kisambaa. Sasa nakutuma, nenda kamwambie Kani. Mwana anasema hivi, ama zake ama zangu, nitakachomfanya hata kaa akasahau maisha yake yote.
Shemeji, chonde na kuomba usimfanye Kani chochote kile kibaya, tafadhali sana na kuomba uchukue maamuzi mabaya please shemeji.
Nimefanya kila anachokiweza. Sikiliza nikwambie wewe, nadhani unanijua vizuri sana. Ninakutuma kamwambie Kani, mimi na yeye tulikuwa na mahusiano mazuri sana, ila sasa amebadilika. Nitamuonyesha. Na kwa kuwa wewe hutaki kunisikiliza, naona unataka kunipanda kichwani. Na kuomba fikisha ujumbe kama nilivyokutuma.
Usianze kuileta habari zako ambazo sizielewi. Naona nao unataka kunipanda kichwani.
Kaka Beka, nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Nimegundua kila kitu ambacho mnamfanyia Kani. Mchezo ambao mnamchezea Kani, ifike hatua msitishe. Tafadhali sana.
Mchezo? Wewe umejuaje kuhusu mchezo?
Haina haja kujua kama mchezo nimeujueje. Cha kufanya ni kitu kimoja. Waambie wahusika wote ambao mnahusika na huu mchezo, msitishe huu mchezo. La sivyo mnaweka maisha yake hatarini Kani.
Sawa mdogo wangu, unajua sasa hivi tumeshakuwa ni watu wazima na kuna muda tunatamani turudi utotoni tucheze na wadogo zetu, na siwezi kucheza vikopo. Kwa hiyo nikutoe shaka, huo mchezo unaenda kumaliza mara moja.
Lakini kaka, wewe umfanyie ndugu yako hivi. Nimepigwa mkwala na mwana mpenzi wake Kani sasa hivi muda si mrefu. Na babake mwana hapa kijijini unamjua alivyo vizuri sana. Unamfahamu vizuri sana babake mwana. Kwa cha kufanya, chonde, sitaki lawama. Sawa? Msitishe huu mchezo tafadhali.
Sawa mdogo wangu, nimekuelewa. Nimekuelewa na pia nitaongea na wahusika wote usishe huu mchezo. Na naomba ukae chini uzungumze na Kani. Huu mchezo haukuwa kwa ubaya, tulikuwa tunajifurahisha tu.
Tafadhali sana, usimfanyie tena hivyo kakaangu.
Nimekuelewa mdogo wangu, nimekuelewa.
Ongea na watu wako, msitishe kila kitu kabisa.
Haina shida, mimi nimeshakuelewa. Ondoa shaka mdogo wangu, hilo limeshaisha.
Okay, poa. Kwa heri.
Shogangu, mimi hapa nimekuja na matatizo. Kuna kitu naomba unisaidie kuhusu shemeji yako Kani. Kuna kitu sikielewi, ila nadhani wewe utakuwa unajua angalau tu hata machache kuhusiana na mambo yanayozungumzika huko mtaani.
Sijui chochote ndugu yangu. Yaani sijui chochote kabisa, sijui.
Hapana, mimi na imani wewe unafahamu chochote. Niambie tu ukweli, usijali.
Yaani huwezi kuamini. Sijui, yaani najua wewe ni ndugu yangu, wewe shoga yangu. Yaani ningekuwa najua kitu, ningekuwa nimeshakuita mimi mwenyewe na kufuata huko na kuambia kila kitu. Lakini sijui, yaani sijui, naomba uniamini, sijui.
Naelewa unaweza ukawa na wasiwasi, lakini kumbuka mimi ni kama ndugu yako, tena zaidi ya ndugu. Naomba tu niambie ukweli tafadhali.
Haya, kwa sababu unataka kujua ukweli, basi acha nikwambie, ila kifua unacho?
Ndiyo, kifua ninacho.
Oho, sitaki mimi mambo ya kusutwa. Sijui njoo hapa uongee ulichokiongea huko, mimi sitaki. Shogangu, kifua unacho?
Kiukweli mimi kifua ninacho, na unanijua kabisa sina tabia za ombea ombea, na wala hayo sio mambo yangu, sina uswahili. Niambie tu.
Aya, sogea.
Aha. Lakini kuna jambo halijakaa sawa.
Kani, kama nilivyokuambia, kuna mchezo ambao unachezewa, nimefuatilia kwa makini, nimeweza kugundua kila kitu. Kwa hiyo leo ni siku yako ya kujua ukweli, tusiupoteze muda, twende kujua ukweli. Nifuate, twende, nifuate.
Yaani mimi nichukue nafasi hii kuomba radhi kwa sisi wote ambao tulicheza mchezo. Hatukuwa na lengo baya, dhamira yetu ilikuwa tu tucheze mchezo, tuenjoy na maisha mengine yaendelee. Lakini pia sisi baada ya kufikiria kwamba huu mchezo tuliokuwa tunaucheza kwako Hauna maana kubwa kwa upande wako na badala yake umekuwa na madhara sana. Kwa hiyo mimi na wenzangu tumekaa na tumeona mchezo tuusitishe, tukuite tukwambie ukweli, lakini pia tukuombe radhi kwamba bado sisi ni ndugu zako, wewe ni Kani, wewe ni familia yetu, sisi wote ni wanakijiji. Kwa hiyo niseme tu sisi wote ni familia moja Kani.
Mimi nimewakosea nini? Jamani, mimi sio punguani. Mimi sina matatizo ya akili. Faridi, huu ndio ukweli ambao unakuja kuniambia ukweli? Jamani, mimi siitwi Kani, mimi naitwa Samba. Samba ndio jina langu. Na hapa mimi ni mgeni, sipajui, sijui nimefikaje hapa. Kwangu mimi ni Dar es Salaam ambako nakaa na maisha yangu mimi. Na mke wangu huyu hapa. Ndio mke wangu. Amesema hapa mke wako. Na kwa sielewi kabisa. Alafu mnakaa mnaniseti hapa sijui mimi naitwa Kani. Kani ndo nini?
Ina maana Kani humjui kwamba huyu ni kakako?
Huyu ni kakaangu mimi. Huyu. Wewe ni kakaangu mimi. Eh?
Sasa Kani, wewe Kani, wewe ni ndugu yetu, eh? Kwani Kani usichokielewa hapa ni nini? Huyu ni kaka yako Kani, eh? Huyu ni rafiki yake na kaka yako, eh? Huyu ni mpenzi wako Mwana. Na mimi pia ni mke wangu Aisha, na huyu ni rafiki yako mkubwa Mfariji Kani. Usichoelewa hapo ni nini Kani?
Kwanza wewe ndio ukome wewe. Wewe ndio ibilisi mkubwa ambaye unatembea na mke wangu, unajifanya hapa sijui mbamba wakati wewe ni Beni. Mimi nimewakosea, kwa nini mnanifanyia hivi? Mimi siitwi Kani, naitwa Samba. Naitwa Samba, mimi ndio jina langu. Kwa nini mnanifanyia hivi? Mnanifanya punguani, mnanifanya mjinga mimi. Mimi nina akili timamu, afu nimesoma.
Kani, hiki kikao tumekuita hapa, lengo tukwambie ukweli. Tumeshakwambia ukweli. Sasa kitu gani sio kielewa wewe? Mimi si kaka yako. Beka.
Kwanza wewe ndio hutakiwi kuongea. Wewe ni mchawi. Mara ya kwanza nimejikuta chumbani kwako hapo, sijui nimelala kwenye mazingira ya kutatanisha hapa. Sielewi nimefikaje hapa. Hapo wewe ni kakaangu wewe. Wewe mchumba wangu mimi. Mimi yule mchumba wangu yule. Wewe tena wewe nishakwambia ukome kunifuatafuata. Ukome kunifuatafuata, sikujui.
Kimekuta nini Kani?
Chana na mimi.
Tuliza akili yako Kani.
Toka.
Nini?
Wachawi nyinyi mnaniroga.
Mdogo wangu, nilishakwambia ni mchezo.
Achana na mimi. Toka hapa.
Kani wewe? Kani.
Haya tena mapya jamani. Ila mke wangu na kitu kimoja pale sijakielewa. Unajua wakati namuuliza Kani kuhusu mchezo tuliomchezea, lakini bado akaendelea kujikataa kwamba yeye sio Kani ni Samba.
Kumbe nao pia umeligundua hilo mlango? Hata mimi pia nimeligundua. Yaani Kani tunamjua sisi, hata ukimwangalia anavyoongea, yule yuko serious na sio kama anatuigizia.
Ila mimi Kani namjua, alafu na wasiwasi naye. Unajua kwa nini? Inawezekana baada ya kujua sisi namchezea mchezo, akataka kutupindulia meza pale pale, na yeye atuchezee tena mchezo mwingine. Yaani iwe game ndani ya game.
Kwa hilo mimi mume wangu siko upande wako. Yaani yule yuko serious kabisa, Kani yuko serious. Wewe ni makini mume wangu. Sije kuwa mchezo tunamchezea ikaja kuwa kweli. Mimi naogopa ujue.
Huyu ni mjanja unajua.
Haya.
Lakini kama atakao ataleta mchezo, tutamstukia. Mimi sina master plan bwana. Nitamstukia tu. Wala hawezi kutusumbua. Yaani si tucheze, afu naye tena acheze. Atujizina sisi maarifa. Hicho kitu ni uongo sana.
Hapo saizi usiku wa manane unafanya nini?
Mama, nakosa usingizi kabisa mama. Nashindwa kumsahau Kani kwenye akili yangu.
Hivi binti yangu na akili sawa sawa katika kichwa chako wewe? Hivi unataka mimi niongee mara ngapi? Huyo Kani wako ambaye hata hakukumbuki sura lako. Leo hii unakaa hapo unamwaza usiku wa manane. Unakuwa unalia kwa sababu ya Kani. Haya, nikuulize swali. Na huyo Rodo umemsahau ama?
Hivi unawezaje kumwaza mtu ambaye hata hakufikiri? Mtu ambaye hata sura yako haikumbuki. Siwezi kumwacha Kani, wala siwezi kumsahau. Utanisamehe sana mamangu.
Sikiliza mwanangu, utaweza. Kama kweli umekaa tumboni kwangu miezi 9, utaweza kumsahau. Hivi umefikiria kesho Roda atakufanya nini? Mtoto mwenyewe mmoja tu. Kwa unashindwa kuwa na huruma na mimi mamako? Kuna kitu gani ambacho ukijua wewe kuhusu Roda?
Mama, nalijua hilo, lakini mimi niko tayari kufa kwa sababu ya Kani.
Sihitaji kukupoteza. Naomba unyanyuke uingie ndani.
Lakini Kani ndo kila kitu.
Nyamaza. Nyanyuka. Najua ni kiasi gani unaumia, lakini naomba umsahau Kani.
Mambo vipi?
Poa.
Mbona umechelewa kufika?
Samahani. Unajua kuna baadhi ya njia sijazikariri. Kwa hiyo kuna baadhi ya sehemu nilikuwa nikifika nachanganyikiwa. Ila samahani kwa hilo. Mfariji, umejitolea kunisaidia. Asante sana kwa hilo.
Okay.
Ni msaada mkubwa ambao umefanya ambao binadamu kawaida hawezi kuuona. Na nisipokushukuru nitakuwa mnafiki wa kutupwa. Asante sana ndugu yangu.
Okay, nakusikiliza.
Yote 9, 10. Nahitaji kitu kimoja kutoka kwako. Kitu kimoja tu.
Kitu gani?
Fanya kile uwezalo. Nisaidie niweze kufika Dar es Salaam. Mfariji, mimi bila kufika Dar es Salaam si chochote, si lolote. Sina ujanja kwa kweli. Naomba nisaidie kwenye hilo.
Kani, kukusaidia mimi ni wajibu wangu, ila kuhusu kufika Dar itakuwa gumu sana, kwa sababu tumezaliwa hapa hapa mimi na wewe. Sija kufika Dar hata siku moja. Hivi tutafika fika vipi basi mimi sipajui Dar es Salaam? Kwa hiyo kuwa ni ngumu.
Mwanzoni niliambiwa kwamba hapa duniani kuna sehemu ambayo inaitwa Dar es Salaam. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya sehemu ya mchezo wao.
Nilikwambia kuna mchezo ambao unachezewa na wasingeweza kukwambia ukweli. Dar es Salaam ipo na Ipo hapa hapa Tanzania hii.
Sasa kama kweli Dar es Salaam ipo na umenithibitishia hilo, basi kufika inawezekana. Kinachonishinda mimi ni kitu kimoja tu, sijui njia ya kutokea hapa kijijini. Ila kama inawezekana tukatoka hapa kwenye hichi kijiji tukaenda kwenye kijiji kingine au kwenye mji mwingine, basi huko mbele kwa mbele naamini tunaweza tukajua jinsi gani ya kufika Dar es Salaam, hata kama hujawahi kufika kama unavyodai. Naomba nisaidie.
Jiandae kesho tuondoke.
Mimi mwanangu nilikuwa na bonge la keki. Tukafanya baba yangu pale tukakata ugali.
Aha.
Baada ya kukata ugali tukala na mchicha. Ah, wanangu ilikuwa tamu wewe. Acha.
Na pigo zako Hussein eh.
Yaani hamna bwana.
Wewe unazinguaga. Ah, Kani. Vipi mzee? Vipi mwanangu?
Wewe toka lini umeanza mazoea na mimi?
Vipi mwanangu Kani? Mbona mama wadogo tu nikataa babu wakati mimi tushafanya mambo kibao.
Wewe si ndio uliniambia kwamba hapa duniani hakuna sehemu kuna kuitwa Dar es Salaam?
Ndio maana nakwambia ulikuwa mchezo wa kawaida tu babu, yashakuisha. Ulikuwa ni mchezo wa kawaida ile.
Punguza shobo.
Eh?
Wewe ni mtoto wa kiume.
Mimi huyo.
Kaza panapotakiwa kukaza.
Eti eh? Basi poa. Ila usije tena kunaagiza kwa demu wako mwana. Sasa mwanangu unacheka nini wewe?
Kwa sababu jamaa yako Kani yule. Leo kakukataa.
Oh, achana naye babu.
Bro, nakwambia. Vijana hapa kwetu kijijini. Bro, wakishafanikiwa tu kukumbuka wenzao inakuwaga shida sana. Kwa baba siku nyingine basi achana nao.
Kajijua bwana, mtu na maisha yake.
Samahani, habari yako?
Nzuri.
Nadhani unifahamu, ila mimi nakufahamu.
Ni kweli sikufahamu. Na tunaweza kufahamiana?
Hilo kwa sasa hivi halina haja, ila mimi nilikuwa nataka nikutoe hapa kijijini kwetu uweze kwenda kwako Dar es Salaam, maana tangia umefika hapa katika kijiji hiki umekuwa mtu matatizo sana. Naitwa Roda.
Asante.
Usijali, kuwa na amani. Watu wa kijiji hiki ni wakarimu sana, unaweza ukaenda.
Ubarikiwe.
Nawe pia. Tutekee safari njema.
Asante.
Sawa sawa.
Hey. Nauli si ndio hii sasa? Brother. Brother. Brother.
Ah, Kani, mimi mfariji toka lini kuanza kuniita brother? Toka leo.
Kawaida tu ndugu yangu. Ila tuachane na hayo. Huwezi amini. Kuna demu nimekutana naye. Amenipa hii hela.
Ha?
Ila sina tutosha kwa nauli lakini.
Hiyo shilingi ngapi?
50,000.
50,000. Ah, 50,000 tunafika mjini. Sasa msaada gani mwema aliyokupa 50,000 kwa hali hii ngumu ya hapa kijijini?
Alijitambulisha kwamba anaitwa Roda. Ya, anaambia anaitwa Roda.
Roda? Roda. Hivi Kani uko sawa?
Toka lini ukaanza mazoea na Roda?
Mimi sina mazoea naye. Aleta shobo tu akashoboka ndo akaamua kunipa hii hela, kwa hiyo sijui chochote.
Mungu wangu. Kani, uhasama wako na Roda kila mtu hapa kijijini anafahamu. Ila nashangaa umeenda kupokea hela zake.
Sasa mbona sikuelewi?
Unajizima data, si ndio? Yaani unajizima data kama hujui chochote, si ndio? Sikia nikwambie, kitakachokukuta usije kunilaumu au kunishirikisha kwa chochote kile. Tafadhali sana. Naomba tuondoke. Tuondoke, pita mbele.
Ehe. Nilikuwa nakutafuta wewe mjinga mmoja. Hivi yote ulomfanyia mwanangu umeona haitoshi? Haya ndo malipo yake?
Samahani mama. Bila shaka wewe utakuwa ni mmoja kati ya wale ambao wanajichanganya.
Mimi nimejichanganya. Ina maana mimi sikujui wewe? Hivi nani asokujua katika hichi kijiji chote kwamba wewe una tabia nzuri, kwamba wewe ni mtoto mzuri una nidhamu? Ni nani asokujua? Leo najikataa, sio? Baada ya kufanya ujinga wako kwa mtoto wangu, leo nataka kunikimbia, si ndio? Mbona mimi najua kila kitu. Mimi najua Roda ndo alokupa nauli, anakusafirisha kwenda Dar.
Mama, tafadhali. Mimi sina jibu tofauti na niliwajibu na kijiji wote mwanzoni. Na sitakuja kubadili kamwe. Ukweli ni kwamba mimi na huyo mtu ambaye mnanihusisha naye ni vitu viwili tofauti. Hatujuani, hatufahamiani na simjui.
Eti eh? Sawa baba. Yote alomfanyia mwanangu mimi namwachia Mwenyezi Mungu. Leo namkana tena mbele yangu. Mtoto wangu anakesha analia kwa sababu ya mjinga wewe. Sawa, tumemwona Roda mtu wa maana sana. Ila kwa sababu umepewa nguvu na uwezo, umeamua kuungana na huyo mchawi Roda ili mpate kutumaliza vizuri, si ndio? Sawa baba, mimi nashukuru. Ila Mungu yupo, atakuonyesha mjinga mmoja wewe.
Hivi kweli huyu Kani yupo au wanakijiji wananiigizia tu? Watajua wenyewe. Sio kweli.
Kuna nini tena?
Naanzaje kuondoka hapa kijijini alafu nikamwacha mke wangu Sefonia?
Sefonia unamaanisha yule Aisha mke wake Mbamba?
Huyo ni mke wangu Mfariji.
Nimeshakwambia yule pale ni mke wa mtu. Acha kupoteza muda bana, hebu tuondoke.
Subiri kwanza dakika moja. Sefonia, naomba uache kile unachokifanya. Tunarudi kwetu mjini. Tunarudi Dar es Salaam. Mfariji yuko tayari kutusaidia na nimemwacha hapa anatusubiri. Naomba tuondoke.
Twende wapi Kani? Twende wapi? Yaani mchezo unaocheza sasa hivi sisi tushakushtukia. Yaani kwa sababu sisi tukuchezea mchezo unaamua kutupindulia meza, si ndio?
Hebu acha hizo bana.
Sefonia, ujue niko serious. Nimeona sisi nikakuacha kwenye matatizo mke wangu. Nafasi imepatikana kutoka huku kwenye matatizo na kuachaje kwa mfano. Ndio maana nikasema nije nikuchukue tuondoke kwa sababu muda huu Mfariji anatusubiri. Hebu acha masiara, kwa serious ujue.
Twende wapi Kani? Vipi kwanza wewe na mpenzi wako mwana? Maana nashangaa hakuwepo kwenye mchezo ila unaendelea bado kumtesa. Yaani umemweka kabisa na upo serious kwenye hilo jambo. Hebu acha hizo bana.
Hivi unaongea nini? Eh? Na umenogewa nini kwa Beni? Yaani mpaka sasa umenogewa nini kwa Beni? Beni amekupa nini ambacho mimi sijakupa? Beni amekupa nini ambacho mimi siwezi kukupa? Kwa ndio umenisaliti. Umeamua kunisaliti kabisa sasa. Niambie moja nijue kabisa kama umenisaliti unitaki tena niondoke.
Yaani kama ni mchezo, kwani unajua kucheza. Hebu niache niondoke mimi.
Sefonia anaondoka. Kuna jibu tofauti na nililokupa mwanzoni. Maamuzi yangu yako pale pale. Sitokuja kukuoa kamwe.
Usiseme hivyo Kani. Naumia, nateseka na mapenzi yako. Nipo tayari kufanya chochote kwa ajili ya mapenzi yako Kani. Naomba kubali ombi langu. Kubali ombi langu Kani. Nitakuwa mke mwema kwako. Nitakutii kila kitu unachokitaka. Naomba Kani, niruhusu.
Roda, unanipenda kweli?
Nakupenda sana. Hilo ni jibu. Usiulize swali.
Niko tayari kukuoa na kuishi na wewe, na ikibidi hata tuzae na watoto, ila kwa sharti moja tu.
Sharti gani hilo Kani? Nipo tayari kulifanya.
Mpaka sasa Samba yuko hapa kijijini anahangaika tu, hajui pa kuingilia na pa kutokea, ingawa wewe ndio umemsababishia haya matatizo. Anahitaji kurudi kwake Dar es Salaam, ila hajui pa kutokea. Naomba umruhusu aondoke hapa, anakosewa na nauli. Mpe nauli aondoke hapa. Ukifanya hivyo, basi mimi nitakuoa.
Shida nauli tu, hilo limeisha. Nipo tayari kulifanya. Kaa ukisubiria ndoa tu. Sasa naenda kutimiza ndoto yangu kuolewa na Kani.
Kuna jambo ambalo linanipa wasiwasi. Tumepanga kwenda mjini wote, ila hatuna sehemu ya kufikia. Hivi nasi tunafikia wapi kule mjini? Ndio kwa mara ya kwanza tunaenda Dar es Salaam.
Mfariji ndugu yangu, mimi nakuamini sana. Kazi yako wewe ni kuhakikisha mimi natoka hapa kijijini na kufika Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio nyumbani kwangu brother, na utafikia nyumbani kwangu na utaona kila kitu. Kwa hiyo hayo unayolalamikia saizi hapo ndani ya uwezo wangu brother. Tafadhali naomba tuondoke.
Dar es Salaam ndio kwako?
Tumezaliwa hapa hapa. Tumekulia wote hapa hapa. Hakuna hata siku hii mmoja ambaye kufika mjini. Why Dar es Salaam inakuwa nyumbani kwako?
Brother, naomba tuondoke. Tunapoteza muda hapa.
Mfariji, kwa nini unamruhusu Samba aondoke hapa kijijini? Ni nani atakayemsaidia Kani?
Kuna Kaboga. Samba? Huyu sio Samba, huyu ni Kani. Sasa hilo la Samba limetoka wapi tena?
Ndio maana vijana mnakosa maarifa. Huyu sio Kani, huyu ni Samba. Kani ametekwa na Roda. Hakikisha Samba asiondoke hapa kijijini.
Hiki nini?
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa, nashindwa kupata picha halisi iko wapi.
Hey. Fariji, hii nini? Mbona mnani mauzauza unanifanyia nini ndugu yangu?
Tulia. Sawa. Tulia.
Wapi? Ahadi ni deni. Wala usijali. Nitatimiza ahadi niliyokuahidi. Endapo tu nitakuwa na uhakika Samba amefika Dar es Salaam, kwa sababu mpaka sasa hizi bado yuko hapa kijijini.
Kani, kwa nini unifanye mimi nateseka? Kwa nini unaumiza moyo wangu? Natumia nguvu kubwa sana mimi. Nateseka. Napambana. Yote kwa mapenzi yangu kwako. Mapenzi yangu kwako. Lakini yote hayo huyaoni. Naumia.
Basi naomba uondoke.
Kani, niondokaje wakati umekiuka ahadi yangu?
Napata wapi ujasiri wa kukuoa wakati bado unapingana na mimi? Da. Yaani nimechoka mwili, nimechoka akili, nimechoka mpaka na roho. Haya sijui ni mauzauza, sijui ni mazingaombwe. Nazidi kuwa kwenye wakati mgumu. Huyu mganga ni nani? Kani ni nani? Na Roda ni nani? Naamini kuna kitu ambacho utakuwa unakijua, kwa sababu nimeona upokeaji wako pale alipojitokeza yule mganga. Naomba niambie chochote unachokijua. Tafadhali nisaidie.
Kweli nimeamini kuwa wewe sio Kani. Wewe ni Samba. Nimeamini sasa. Na kuhusu yule mganga anaitwa Kaboga. Ni mganga ambaye anasaidia sana wanakijiji wa hapa. Na kuhusu Kani, Kani ni mtu muhimu sana hapa kijijini. Ni muhimu sana kupita kiasi. Na kuhusu yule mwanamke ambaye alikupa pesa siku zile, yule Roda, yule mwanamke ni mchawi kupita maelezo. Kila mtu anamuogopa hapa kijijini. Ndio maana hata siku ile ulivyopokea pesa yake nilishangaa sana, nikajua kuwa wewe ni Kani, nikaanza kukulaumu. Maana wana ugomvi mkubwa yeye na Kani.
Sasa ulisema kwamba Kani ni mtu muhimu sana hapa kijijini. Umuhimu wake uko wapi?
Swali nzuri sana. Kani ana nguvu ambazo zinasaidia sana wanakijiji. Pia isitoshe alizaliwa nazo. Na ndio maana Roda huwa anamhitaji sana. Alimtaka kimapenzi. Sasa ni Kani ni mtu ambaye hataki mapenzi na Roda. Na lengo la Roda kumforce Kani kimapenzi, anataka achukue zile nguvu zake.
Okay. Mara kadhaa mlikuwa mnanihusisha na Kani. Wanakijiji wote wamethibitisha wakaniita mimi ni Kani. Mimi na Kani kuna kipi kati yetu?
Jambo ambalo hujui na nahisi ukijua mwenyewe utashangaa na hutoamini macho yako. Kusema kweli, wewe na Kani mmefanana copyright. Hamna utofauti wowote ule.
Yaani ukimweka Kani hapo, ukamweka na Samba hapo, yaani mmefanana hivyo hivyo. Ndio maana hata wanakijiji wengi wanakuita wewe ni Kani, kumbe maskini ya Mungu sio Kani.
Sawa. Mfariji, umejitolea kunisaidia. Naomba uendelee kunisaidia kwa sababu tayari na maamuzi mapya.
Maamuzi mapya kivipi?
Naahirisha safari ya kwenda Dar es Salaam. Nataka kujua ukweli. Nataka kukutana na Kani. Nataka kuthibitisha kwa macho yangu tunavyofanana kama mnavyodai, kwa sababu kama umethibitisha kijiji kizima, itakuwa kuna kitu kati yetu mimi na yeye. Nahitaji kujua, na peke yangu siwezi.
Ni kweli, hayo ndiyo maamuzi ya kiume kaka. Yaani umeamua vizuri mno. Sasa cha kufanya hapa, tumtafute mganga Kaboga. Twende kwa mganga Kaboga, ndiye ana uwezo wa kutusaidia sisi. Ila cha ajabu, yeye hana makazi hapa kijijini.
Kwa nini hana makazi?
Unajua ni story ndefu, ila nitakuelezea kwa ufupi. Mganga Kaboga na Roda wana ugomvi mkubwa sana, kwa hiyo akaamua kuondoka zake. Ni mganga mwema, hataki lawama. Ya.
Na kumpata inakuwaje kwa wanakijiji?
Kwa kumpata hapa, mtu akiwa na shida yoyote ile huwa anajitokeza.
Kwa hiyo tunaanzia wapi?
Tumtafute msituni.
Niko tayari.
Ya. Twende njia hii, si turudi hivi. Twende huko. Aisee.
Do.
Hii shughuli imekuwa ngumu ndugu yangu.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi nilikuwa na wazo moja. Twende kwa kakake Kani ambaye ni Beka. Tumfahamishe kwanza madogo ambayo tumeshayajua.
Sawa, basi tuondoke.
Okay, twende. Kaka Beka! Kaka Beka! Kaka Beka!
Naam, naam. Karibuni.
Asante.
Karibuni sana. Nyinyi tena. Silisikia mmeenda mjini. Mimi nilishangaa.
Tangu lini Mfariji na Kani mkaenda mjini? Nyinyi mmezaliwa hapa kijijini, mmekulia hapa kijijini. Nyinyi na mjini wapi na wapi? Kiko wapi? Mbona mmerudi?
Kaka Beka, ukweli ni kwamba siku zote hizi ambazo tunaishi hapa kijijini hatuishi na Kani.
Unamaanisha nini? Kusema hivyo unamaanisha nini? Na huyu ni nani?
Kaka Beka, huyu sio Kani, huyu ni Samba kama alivyokuwa anatuambia kila siku.
Samba? Sasa kama huyu ni Samba, Kani yuko wapi?
Kani yuko mateka mikononi mwa Roda.
Hatuna muda wa kupoteza. Inabidi tuelekee kwa Kani.
Kaka Beka,
Naam.
mimi nina wazo.
Wazo gani tena?
Huku tunapokwenda kwa Kani, na kama unavyojua Kani na Samba wanafanana sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona Samba tusubirie hapa, au unaoneje?
Ya, uko sahihi. Samba, naomba tusubiri hapa.
Ah, jamani. Hao ndio mnataka kuniuza sasa.
Usijali ndugu yangu Samba, ondoa wasiwasi. Nataka kujua ukweli sisi wote. Kwa hiyo tusubirie hapa. Sawa?
Basi sawa.
Tutakurudia. Marhaba. Hivi wewe ni mwenyeji maeneo haya mdogo wangu?
Ndio.
Hivi siku mitatu hizi hujamuona Kani maeneo haya?
Hapana, Ni muda mrefu sijamuona Kani. Ha, Kani si yule pale.